Jumuiya ya wazazi moja ya jumuiya ya Chama cha Mapinduzi, na jumuiya ya wazazi imepewa dhamana kikanuni kusimamia elimu, malezi, afya, mazingira na utamaduni. Niwapongeze sana, wakati nakuja hapa ikapigwa ngoma ya utamaduni. Kama jumuiya ya wazazi tuna dhamana ya malezi. Mmomonyoko wa maadili umekuwa wa kiwango kikubwa sana. Wazazi wote wanalia. Kama hujalia wewe, atalia ndugu yako, na kama hajalia ndugu yako atakuwa amelia jirani yako. Na haya ni kwa sababu ya utandawazi ambao tumeingia sisi kama nchi, lakini matumizi mabaya ya utandawazi ambao upo. Ni jukumu letu sisi wazazi kuchukua nafasi yetu kuwa wazazi na walezi. Mzazi ukiwa rafiki na mtoto wako na kutokemea mmomonyoko wa maadili ndani kwako, kwa sababu mtoto wako anakulea kwa kukuletea chakula ndani kwa njia ambazo sio sahihi, tunaangamiza kizazi chetu. Tukawe walezi. Inawezekana kabisa, inawezekana kabisa mzazi wangu kama asingenilea kwa maadili ya Kitanzania, basi leo hii mimi nisingesimama hapa kuwa mwenyekiti wa mkoa mwenye dhamana ya kuongelea malezi na kusimamia chama na jumuiya yake, si ndivyo? Na mimi uzao wangu na uzao wetu tukautazame, tuombe wakawe watoto walio bora, watakuwa na matumaini katika jamii yetu, katika kukuza mila na utamaduni, lakini watoto ambao mzazi utafarijika kusema kwa rafiki yako, kwa ndugu yako, yule mwanangu, hautajificha. Na utaweza kufanya hivyo tu kama utakubali kuwa mzazi. Utaweza kufanya hivyo tu kama ukichukua nafasi yako katika kusimamia maadili ya mtoto wako. Tuwape hofu ya Mungu watoto wetu. Tuwajengee hofu ya Mungu watoto wetu. Tuwape misingi ya kujitambua watoto wetu, misingi ya kuamua maamuzi sahihi. Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, kila akiongea, mama mlezi anaumia na mmomonyoko wa maadili unaoendelea katika jamii yetu. Ukatili wa kijinsia. Zamani ilikuwa mtoto wako ni mtoto wa jamii. Sasa hivi mtoto wako mtoto wako, kwa sababu jamii husika inashindwa kuchukua jukumu la kuwa mlezi, anachukua jukumu la kubomoa maadili ya mtoto yule. Jamani, hawa wanaobomoa maadili tunaishi nao katika nyumba zetu, katika mitaa yetu. Tuwe wa kwanza kuwanyoshea vidole na kuwapeleka sehemu husika ili tulinde uzao wetu. Tukisema tunalinda kwa aibu, tunaenda kulea donda hili liendelee kwenda kuathiri wengine. Jamani, tukawe walezi, tukalinde mila na desturi zetu, tukalee watoto wetu ili kesho na kesho kutwa tupate viongozi sahihi katika taifa hili, ambao wanajua nini maana kuwa mwanamke, ambao wanajua nini maana kuwa mwanamume, lakini watakaoilinda kwa wivu mkubwa mila na tamaduni na utambulisho wa Mtanzania. Na hilo litawezekana tu kama wazazi tutachukua jukumu letu la kuwa wazazi na walezi, na tukiwatengenezea hofu ya Mungu.